We mtoto, tokea umerudi shule sikuelewi. Una kazi, unakaa tu huku ndani, unakaa huku ndani, haufanyi chochote, una kazi ya kujificha. Una matatizo gani? Uliiba huko shule? Ama kuna vitu ambavyo umefanya mimi mwenyewe sivielewi hivyo vitu ambavyo umefanya? Eh? Mimi ni mama yako, unatakiwa uzungumze na mimi. Ama unasubiri uweze kuzungumza na nani mwingine ambaye anaweza akakuamini? Eh? Manake sielewi, kila siku unashinda ndani. Nikiamka mimi nafanya kazi, kama nimekuwa sasa mfanyakazi wako. Eh? Wewe una kazi ya kutoka ndani na kula, halafu unarudi ndani unakuja unalala. Una matatizo gani? Hebu niambie. Leo ukae na mimi uniambie ukweli, ni vitu gani ambavyo umevifanya ambavyo vinakufanya unakuwa unajificha?
Mama, mimi sina tatizo lolote, ni uchovu tu. Naona shule ilinichosha, ndo maana nimeamua nipumzike, labda wiki moja, wiki mbili, naweza nikawa sawa mama yangu. Kwa hiyo we kuwa na amani, mimi sina tatizo lolote lile.
Ni kweli, hata mimi naona hauna tatizo lolote. Unavaa manguo makubwa makubwa, yani umevaa manguo makubwa, yani hata nisikuone, eh? Wewe ulikuwa unavaa hivyo kabla haujaondoka hapa nyumbani, eh? Vile vikaptula ulikuwa unavaa, vile viguo vifupi ulikuwa unavaa, sasa hivi hauvai tena, eh? Umeamua kuvaa manguo makubwa makubwa ili mama yako asikuone, hmm? Ama tayari ulikuwa hauko shule, kuna kazi nyingine ulikuwa unafanya, hmm? Ama tayari wamesha kuharibu ndio maana umeamua kuvaa manguo makubwa makubwa, hmm? Hebu simama hapo nikuone, na kama unaumwa twende basi nikupeleke hospitali uende ukatibiwe, hmm? Unapokaa huku ndani unajificha huku ndani, mimi nitaelewa wewe una tatizo gani? Tuseme bahati mbaya ukaja ukanifia hapa, baba yako atanielewa kweli, eh? Atanielewa? Nauliza.
He, mama, jamani, sasa nani ambaye atakuwa ameniharibu? Mi nilikuwa shuleni na nilikuambia kwamba mimi nasoma na nimejitahidi, na ukitaka kujua nilikuwa nasoma, matokeo yangu utayaona yatakavyokuwa mazuri, eh? Uchovu siku hizi ni kuumwa, eh? Mama, mi nimesha kuambia mama yangu, mimi najisikia tu uchovu, nahisi nilikuwa silali vizuri shuleni, sasa nimerudi nyumbani, ndo maana nakuwa nalala muda wote, eh? Nitakuwa tu sawa mama, we endelea tu na shughuli zako.
Umesema utakuwa sawa, si ndio? Utakuwa sawa. Sasa mimi nataka kesho ukiamka, ufanye kazi zote za hapa nyumbani. Umesema utakuwa sawa, si ndio? Naamini mpaka kesho itakuwa imefika siku ya 4 na una uwezo wa kufanya kazi zako vizuri. Na usipofanya kazi zako, ukishindwa kufanya kazi zako vizuri, na kuhakikishia nitakupeleka kwa daktari niweze kujua una tatizo gani. Umesikia binti? Usicheze na akili zangu. Hata sisi zamani tulikuwaga tunawachezeaga wazazi wetu namna hiyo. Kwa hiyo usinifanye mimi kama mtoto mdogo, ama usinifanye umekutana na mtu ambaye hana akili timamu. Sijakwenda shule lakini mimi nauelewa, naelewa, eh? Kwa sababu katika vitu ambavyo wewe unapitia sasa hivi na mimi pia nimeshapitia, kwa hiyo huwezi kunidanganya. Umesikia binti? Hmm? Usinipandishe kichaa wewe.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kesho nitaamka asubuhi na mapema ili niweze kufanya kazi zote hapa nyumbani, ili uweze kuamini kwamba kweli mimi niko sawa, kwa sababu nimejitahidi kukuhakikishia lakini wewe hauamini.
Saa 12 juu ya alama uwe umeshaamka, na nitakapoamka asubuhi saa 2 nikute kila kitu tayari kimeshatengenezwa na nyumba imekuwa safi inang'aa kama kioo ambacho hakina alama. Nikikuta umelala, ujiandae, tutakuwa tunakwenda kwa daktari. Mpaka daktari aniambie una matatizo gani. Umesikia? Saa 12 juu ya alama nitakuwepo hapa.
Akili inaniruka. Mama angejua jamani mimi ni mjamzito angenimeza. Na huyu mama anavyojua kuongea, cha moto nitakiona. Akinipeleka kwa daktari, daktari akamwambia ni mjamzito. Zile ada alizokuwa ananilipia shuleni, angejua mimi nilikuwa sisomi, mimi nilikuwa na mambo yangu shuleni, angenimaliza. Jamani mimi sijui nitajificha wapi jamani. Huyu mama safari hii nimeyakanyaga. Wacha nilale nipumzike, kesho nitajua nitamjibu nini mama. Cha msingi ni kuamka mapema ili nifanye kazi zake. Nikiweza kuruka huu mtihani, natumai nitajificha mpaka nifike miezi 9, lakini la sivyo atanimaliza. Kaka mwenyewe amekataa mimba, sijui nitafanyaje mimi jamani.
We Peter, umemwona dada yako? Hauoni kama dada yako anabadilika badilika, haeleweki? Analala sana, anajificha ndani. Sio yule ambaye tumemzoea ni mchangamfu, ambaye anakuja ananisaidia kazi. Kila saa anakaa anajificha ndani. Wewe unamwelewa dada yako kweli? Unamwelewa dada yako na kuuliza?
Nilimwambia aamke mapema aje afanye kazi kama kweli ni mzima. Mpaka saa hii nimemaliza kazi zote, ye bado amelala tu. Peter, umezungumza na dada yako? Ama nyinyi mkikaa huwaga mnazungumza nini? Mnazungumza nini na kuuliza? Ama unanitumbulia tu macho, unanitumbulia tu macho kama dubu.
Mama, unachokizungumza mimi nakiona, lakini sasa tatizo mimi siwezi kuzungumza naye kwa undani sana. Wewe ni mama yake, kwa nini usikae naye uzungumze? Yule ni mtoto wako, atakuelewa tu.
Nyie huwa mnazungumza vitu vingi, mnakaa mnazungumza, mnakaa mnasema, mnasema mpaka wazazi wenu, lakini wakati wa kuzungumza na dada yako uelewe ana matatizo gani hauwezi. Unaanza kusema mimi ni mama yake. Ina maana kama mimi mama yake amenificha, wewe atakuwa amekueleza jambo, amekueleza jambo gani? Ana matatizo gani? Mbona hayuko kama zamani? Hicho ndo ninachotaka kukielewa Peter, ili nijue dada yako ana shida gani, nijue namna gani ya kuweza kumsaidia. Ama tayari wameshamharibu dada yako. Ama unajua tatizo lake hautaki kuniambia. Mnamuita, mna lile jina lenu mmezoea kumuita mama, huyu mama ni mnoko. Nitaacha kuwagombeza kweli? Nitawafundisha njia gani nyinyi nisipowagombeza? Mnafikiri kuna mzazi ambaye anataka mtoto wake aende katika njia ambazo hazifahamiki?
Mama, sikiliza nikwambie, hebu nenda kaongee na mwanao. Mimi habari za kunitupia lawama katika mambo ambayo mimi siyafahamu uniache kabisa. Mimi katika hao mambo yenu, hebu nitoe, niweke pembeni. Wewe nenda kazungumze na mtoto wako, uelewe mtoto wako na matatizo gani. Ukishaelewa mtoto wako na matatizo gani, mtafute namna ambayo mtayasolve. Mimi nakwenda kazini, mimi au mambo mengine sifahamu. Kazi yangu ilikuwa ni kukusaidia kumchangia katika ada yake. Kama ameshindwa kusoma basi, kama ana matatizo mengine mimi sifahamu. Kwa hiyo nenda kazungumze naye.
Saa 4, nimeamka saa 4. Mama atanielewa kweli? Leo lazima niende hospitali. Yaani yule mama ninavyomjua, anavyojua kung'ang'ania vitu, nakwenda hospitali jamani. Leo naumbuka, naumbuka jamani, marafiki zangu mko wapi? Naumbuka wakati tulikuwa tunakula zile pesa tulikuwa pamoja, lakini leo naumbuka peke yangu jamani. Unaambiwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na leo hii ndo nashuhudia kwa kweli. Nitafanya nini mimi jamani? Ila hapa ili nimweze mama inabidi nijikaze, tunaenda kwa daktari. Yawezekana akabadilisha mawazo yake. Kwa hiyo hapa nitang'ang'ania twende twende ili aone kwamba hakuna kitu, lakini mimi nina yangu. Sema sasa tukienda akikubali tukaenda mpaka mwisho. Nimeumbuka kabisa, yani nimeumbuka, sijui nani atanibeba, sijui nitafungiwa kwenye mbeleko gani jamani. Saa ngapi saizi Sali? Umeamka saa ngapi saizi? Nilikwambia mama uamke saa 12. Nikute kila kitu tayari. Unaamka saa 4. Ni mwanamke gani ambaye anaamka saa 4? Una faida gani wewe ya kufunga shule na kuja nyumbani? Leo tunakwenda hospitali tukajue mbivu na mbichi. Kama umeamua kunificha nitajulia kwa daktari. Ni bora uanze kuzungumza sasa hivi kuliko nikajue kwa daktari, kwa sababu nitakumaliza. Naomba Mungu isiwe wamekuharibu. Omba Mungu huo unaumwa malaria, huo unaumwa UTI, huo unaumwa magonjwa mengine mengine, mimi najua namna gani ya kuweza kukutibu. Lakini ikiwa wamekuharibu, utanirudishia na ada yangu ya shule. Kwa sababu baba yako hajachangia hata 100. Nimekaa najinyima, nakaa nasema mtoto wangu aende shule, halafu nikute wamekuharibu. Jiandae, tunakwenda kwa daktari, sitaki maelezo. Naona umekaa umejikunyata, nimekupa nafasi umeichezea, hautaki kabisa kuniambia ni una shida gani. Sasa hivi tunaweza tukaenda tukamalize hiyo habari, kwa sababu nimechoka kukaa na kukubembeleza kila wakati na kubembeleza, niambie, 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 lakini unaona kama vile ninakufanyia michezo eh? Twende sasa. Mama, mi niko tayari, tayari nimeshajiandaa, ila nakwambia mama yangu unajisumbua tu. Mimi nimekuambia ni uchovu unaning'ang'aniza, twende. Sasa twende ukaone namna ambavyo daktari ambavyo atakavyosema sina ugonjwa wowote, ndo utaamua kuniacha. Yaani mama, umeamua kuharibu mafuta yako bure ili kwenda tu kuangalia naumwa na uchovu. Kwa nini tusirudi nyumbani mama yangu tukaendelea na kazi nyingine, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho utakipata eh? Turudi nyumbani mama. Sali, usinichanganye.
Usinichanganye kabisa. Nilikupa nafasi unieleze, umekataa. Yaani hapa nimesha kanyaga mafuta na gari hairudi nyuma. Hapa mpaka tufike kwa daktari nijue mbivu na mbichi. Kama unaumwa UTI ni kutibu, kama una hara ni kutibu, kama unaumwa tumbo nijue. Lakini sio unakaa ndani, unakaa ndani halafu unachagua chakula. Nikipika hiki hauli, nikipika kile unasema sijui mara mafuta yanakuumiza. Nikisema nifanye hivi mara mafuta uliojipaka mama yananuka vibaya. Twende leo nikajue mbivu na mbichi. Leo ni mpaka kieleweke. Mama bana, yani hivyo ndo vitu ambavyo vinakufanya unipeleke kwa daktari? Haya, twende sasa mama yangu ukarizike, manake nakuona wewe, yani kuna kitu tu ambacho kimekaa rohoni, yani unataka kukitoa, unataka kuniambia, lakini unakuwa unakificha ficha. Mi naona tayari una yako. Sali, nyamaza, nimekwambia nyamaza. Nyamaza, usinichanganye nikanyage mafuta hapa. Niruke by dakika 2 kwa daktari. Sijataka kukupima mwenyewe kwa sababu ningekupima mwenyewe ningejua. Nataka daktari atamke, afungue mdomo wake aniambie una shida gani. Kwa hiyo nyamaza, nyamaza mpaka tufike kwa daktari, usinichanganye. Mama, taratibu taratibu basi, utakuja kutufanya tufe hata kabla hatujafika kwa huyo daktari wako ambaye unamwamini sana. Madaktari wengine uwaga wanasema uongo. Mama karibu, unahitaji nikusaidie nini? Eti mama, mimi nimekuja hapa, lakini mimi sio ambaye nina tatizo. Nimekuja na binti yangu, nimemwacha hapo nje niweze kuzungumza na wewe. Nataka kwanza umcheki kile kipimo cha ujauzito kwa sababu nahisi ni mjamzito. Sema ananidanganya. Hataki mimi niweze kufahamu kama yeye ni mjamzito. Na mimi nimeshaona dalili zote. Sasa nataka nimthibitishie kwamba mimi mama yake nina akili kuliko yeye. Asikurubuni mama. Umesikia mama? Nisaidie mimi kama mama yako. Naamini hata wewe ungekuwepo na mdogo wako nyumbani akawa anafanya mambo ambayo sio, usingekubali kumfichia siri. Kwa hiyo wewe nieleze kila kitu chochote ambacho unafahamu kuhusiana na kama ni mjamzito ama la. Mama usijali, nitakusaidia na nitazingatia maadili ya kazi yangu. Kwa hiyo nitakupatia majibu ambayo yaliyoko sahihi kabisa mama yangu. Ondoa shaka kabisa katika hilo na uwe na amani. Nashukuru mama, nashukuru kwa kunielewa, nashukuru sana. Mimi nitakuwepo hapa na kama hatohitaji mimi niwepo hapa, nitakaa nje, lakini nakuamini mama yangu. Nimekukabidhi wewe. Sawa sawa? Sawa mama, usijali kabisa, tuko pamoja. Vipimo tumemaliza, nitakuita ndani ya dakika 10 ili uweze kuingia kufahamu majibu ya vipimo vyako. Kwa hiyo usiogope, utakuwa salama na utakuwa sawa tu. Sali, ingia. Ni kweli vipimo vimeonyesha kwamba wewe ni mjamzito na una mimba ya miezi 4. Hey! Dokta, umesema nini dokta? Dokta, umesema nini? Ana mimba ya miezi 4. Nilijua tu mpaka namleta hapa, nilijua ni mjamzito. Nilitaka tu dokta unihakikishie mbele yake. Mimi ni wakati nakutuma shule, sikukutuma kwenda kutandaza miguu. Sikusema ukatandaze miguu ukawaachie watu ile keki waweze kuinyofoa. Ulivyoondoka pale nyumbani nilikupa mawaidha yote na nikakufundisha namna ya kufanya pamoja na kubana miguu. Saizi umeniletea mjukuu. Yaani nalea mtoto na mtoto ana mtoto. Ni nani, ni mzazi gani ambaye anaweza kuvumilia kitu kama hichi? Ni mzazi gani nauliza? Jamani, mimi nitaificha wapi sura yangu? Kwa nini watoto mnapopelekwa shule hamsomi? Mna kazi ya kuwatia wazazi wenu aibu eh? Mtoto mdogo huko kidato cha pili ni mjamzito. Angalia hizo nywele. Mimi nilivyoona tu hizi nywele namna ambavyo umeziweka rangi, nilijua kabisa wewe sio mtoto wa kawaida eh? Mimi nilivyokuzaa wewe katika tumbo langu, sikukuzaa na nywele zenye rangi. Nilizaa rangi nyeusi. Sikuzaa sijui rangi gani hizi jamani. Mnakwenda shule badala ya kufuata kilichowapeleka, mnaanza kukumbatiana na wanaume. Unaanza kutembea na wanaume. Angalia sasa wameshakula ile keki eh? Wamekula ile keki, wamenyofoa, wakanyofoa kabisa eh? Wakaeka na vitu vingine huko eh? Mama nisamee,
Mama, naomba nisamehe, mimi sikujua haya yote yangetokea, na mwanaume mwenyewe amekataa ujauzito. Nimejaribu kuutoa mara kadhaa, lakini imeshindikana. Mama yangu, nisamehe mama yangu, sitorudia tena. Hii ni mwanzo na mwisho, haitakaa ijitokeze tena. Nisamehe mama. Mwanangu, nashukuru, nashukuru kwa kunisaidia, nashukuru kwa kufahamu ukweli. Mimi naomba niondoke niende naye nyumbani. Huko nyumbani atakwenda kunieleza baba wa huyo mtoto ni nani. Kwa sababu huyu mdogo wako yuko kidato cha pili. Kidato cha pili anakuja na ujauzito. Ananiletea mimi ujauzito. Unanielewa mama? Ninapozungumza ameniletea ujauzito. Wewe unaweza ukamwona mdogo wako kidato cha pili kweli ni mjamzito. Inashangaza. Watoto wa siku hizi hawaelewi mama. Hawatamani hata wewe umekaa hapo ni dokta. Haulizi hata huyu dokta amefikaje fikaje hapa. Angefanya upumbavu shuleni, asingekuwa hapa alipo. Mama, mimi nakushukuru, nakushukuru sana. Mama, usijali, mambo yatakuwa sawa na ana uwezo wa kujifungua alafu akarudi shuleni. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo, wewe zungumza naye, hakikisha anakula vyakula ambavyo vina virutubisho ili kuweza kumkuza mtoto, akapate mtoto ambaye mwenye afya njema. Sawa sawa mama yangu. Hayo mengine ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu na anaweza akakamilisha kabisa ndoto zake. Mama, nimrudishe shule huyu mtu mzima ambaye ameshajua namna ya kuweka mguu pande mguu kushoto, eh? Nimzungumze naye huyu ambaye ameshaonja tamu ya duniani. Nimpeleke shule akachezee hela zangu tena? Hapana, atalea mtoto na atakwenda kwa huyo mwanaume wake ambaye amembebesha huyu mtoto. Kwa kweli mimi sitolea huyo mtoto. Mama, mimi nashukuru kwa ukarimu wako. Mimi wacha nikuache tuende nyumbani. Umejua kunivua nguo, umejua kunivua nguo, umejua kunivua nguo. Yaani hapa niko mtupu kabisa, eh? Binti mdogo kama wewe una mimba, eh? Wakati wetu sisi tukipelekwa shule tunakaa tunasoma, hatuendi kutandaza miguu ili tuweze kuliwa keki, eh? Wewe umenivua nguo, umenivua nguo, yani nimeonekana kama ni mama ambaye nisiyejua malezi. Kwa nini umenivua nguo binti yangu? Kwa nini hukuvumilia mpaka umalize hiyo hata angalau form 4 basi? Form 2, kidato cha pili unapata ujauzito, eh? Umenivua nguo. Mama, natamani nisingejaribu, ni siku moja tu, lakini mambo yameharibika kiasi hichi. Ni siku moja tu, lakini imeniharibia maisha yangu. Ni siku moja ambayo sitakaa niisahau hata siku moja. Na huyo kijana ni nani? Huyo kijana ambaye amekula hiyo keki ni nani? Nataka nifahamu huyo kijana ni nani? Mama yangu ni mwanafunzi mwenzangu na kwa sasa hanitaki tena. Hivyo ndivyo ambavyo tumeishia. Na mimi nilijaribu, nilitaka kwenda kumsemea ili wote tufukuzwe shule. Akanambia nikienda kuzungumza ataniua, ataniua. Ndio maana niliamua, nilivyokuja likizo nikawa nimekaa ndani kwa mawazo mama yangu. Sasa we pumzika, Pumzika. Mimi huyo kijana nitadili naye. Kwa sasa wewe lea ujauzito wako, nitadili naye. Haiwezekani wewe hakuharibia maisha alafu yeye abaki shuleni. Ni lazima na yeye tu atajua alichokifanya sio kitu kizuri. Wewe pumzika, endelea na shughuli yako, kwa sababu umeamua kuwa mama. Najua utajua namna gani ya kuweza kujijali. Mimi nyumba yangu chakula ni kile kile, utakula, lakini usifikirie tena nitakupeleka shule. Hayo mazungumzo ya shule utatafuta mtu mwingine wa kukupeleka shule. Mimi siwezi kukupeleka shule mama. Endelea kuomba, labda roho wa Mungu aniingie sana. Kwa sababu umenitia unyonge, unyonge kweli kweli.